Ndugu washiriki, nchi zetu hizi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania zimejitahidi sana kuwekeza katika sekta ya afya na kupunguza gharama za kupeleka wagonjwa nje ya kanda kwa ajili ya matibabu. Na kwa hiyo sasa matibabu yote ya magonjwa makubwa yanatibiwa ndani ya kanda yetu, na ni kwa idadi ndogo sana wanaosafiri kwenda nje ya nchi kwa matibabu. Tumeendelea kuripotiwa kwamba idadi hiyo si kubwa, kwani karibu magonjwa yote makubwa kama nilivyosema yanaendelea kupata huduma hapa hapa. Baadhi ya nchi za Afrika Mashariki tayari zinakuza utalii wa matibabu kwa kutoa huduma za afya za kiwango cha juu kwa wagonjwa wa kimataifa. Nchi zetu kwa sasa zinatoa matibabu mbalimbali na vituo vya mapumziko ya afya kwa gharama nafuu ikilinganishwa na gharama ambazo wanakwenda kutibiwa nje. Rufaa za ndani ya ukanda wetu zinaendelea kufanyika. Nitumie nafasi pia kutoa wito kwa watoa huduma za afya wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanya rufaa hizi kuwa rahisi na kuondoa vikwazo vyote vinavyozuia wagonjwa wanaotafuta matibabu ndani ya ukanda huu. Hatua hii itajadiliwa na mkutano wenu na manufaa ya kikao hiki yatakwenda kunufaisha wananchi wetu, lakini pia yataenda kukuza uchumi wa kikanda na ukuaji wa utalii pia.